Hello, everyone. Welcome to Voices of Artist Podcast. I have always been telling you every artist has a story, and this is where we get to hear those stories. Wasanii wamepitia a lot of things, and wasanii wameinvest a lot in their art and they have sacrificed a lot. So today, I have an amazing guest. As usual, I always bring you amazing people. But before that, remember to subscribe to our YouTube channel and follow us on TikTok and Facebook at Voices of Artist Podcast. Niko na dancer. Yes, so kama we ni dancer pale, you are an aspiring dancer, ama ulikuwa dancer but kilo ikafanya ile kitu, then this is the right episode for you. Watch till the end.
What's up, my people? Go by the name Samuel ama Shakir ukipenda, leader Soul Shakers Dance Ministry. Manze, I'm privileged to be here. Na madancers manze, kama uko hapo hivyo ni dancer, usikuwa na dance ya home manze. Tokea manze, piga shughuli, jionyeshe kwa world na mainly piga dance yako kwa church manze, juu kwa God ndo best. Thank you.
Yes, so Shakir, mi nakujua kama Shakir.
Yeah.
You were born a dancer or you unajua kusema someone is born, either you are born a leader or you become a leader. Like it can be a skill or it can be something inborn. So for you, what is dancing to you?
First of all, let me say I was born a dancer. Dancing ndo mainly kila kitu kwangu. Dancing kwa blood yangu, kwa veins. And I started dancing way back in 2004. That's where nilijua manze niko na skill moja hatari. Sasa tukiwa kwa church manze, praise inaendelea, nilikuwa natokea tu na ile unaona ile kirere ya watu hii. Naingia mpaka mbele pale hivyo kwa podium kwa pasi, napiga shughuli, praise ikiendelea napiga shughuli. And God alimake a way 'cause my first shooting nilipiga na choir nikiwa 6 years old back in 2007 and ilikuwa perfect sana. And ilifika time there is this evangelist anaitwa Lucy Wakujiri. She usually comes in Kameme FM asubuhi prayers Sunday. So kuna time walikuja church na maartist fulani and sasa mimi ilikuwa artist akitokea naingia stage. Napiga shughuli 8 minutes, anapiga 10 minutes, napiga naye hiyo shughuli. Anamaliza, mwingine anaingia.
Peke yako ama you had a group?
Nilikuwa solo. Yeah, nilikuwa solo. But hiyo time tulikuwa Nairobi. So waliingia maartist kama tano. So I had like 2 hours ya kupiga dance hapo hivyo. And that's where Evangelist Lucy Wangojiri akanianoint, akaniambia I have something in me yenye God alinipatia and I should use it kabisa, ndio at least ni try kuvuta other youths also.
Okay. So who has been your biggest motivator? Ama when actually, acha nianzie hapa. When did you actually discover mimi ni dancer? Unajua kuna ile tu dancing ya kierere vile umesema, like unaweza tu kuwa unajitokeza, unapigapiga shughuli, una dance dance kidogo alafu unaenda home. But when did you actually discover but this thing is something that I can actually, inaweza kuwa purpose yangu?
2018 actually ndo time nilidiscover dancing inaweza kuwa the main biggest thing in my life. 'Cause hiyo time ingine nilikuwa tu napiga dance ile tu kujienjoy peke yake. But 2018 ile competition yenye ilikuwanga shule, modern dance. That's where nili come up kujua like dance ni kama ndio kitu inanifaa ndani yangu. And since 2018 nimekuwa nikipiga dance. And before hata nipige dance kwa God kwa kanisa, nilikuwa napiga ma road show and everything. But sijaipiga kwa bar. Nilikuwa tu napiga road show and event ya kwanza yenye ilinipatia nini ilikuwa 2022 time ya campaign. So in Mount Kenya region I was one of the dancers who alichuziwa
Ku dance.
Yeah, kudance kwa hizo marallies and everything. So after that dancing ikaendelea hivyo sasa. So hiyo sasa ndio imekuwa main thing kutoka 2018 mpaka saizi.
So dance, apart from dancing, what is the other talent that you have?
Mi ni mchezaji hatari bana. Mi ni football.
Au ungesema mchezaji karibu tukose kukuelewa.
Ah, hapana, si nyingine. Mimi ni footballer by the way. And before hiyo 2018 nilikuwa kuanzia 2010 mpaka 2017 nilikuwa na way two things, football na dance. Ilifika hadi time kwanza nikaachana na dance kidogo juu kuna timu nilikuwa nachezea Kanairo ilikuwa inajiita Mukuru Combine. So ikafanya sasa nikachana dance kiasi na hata nikaacha kanisa. Nikaingia kwa futa. So nika concentrate na futa sana futa, then ikafika time nikapata injury serious. Nikaona manze futa ni poa sana lakini ingefanya nikuwe kitu ingine mbaya, plus nilikuwa nimeacha kanisa. So nikachana nayo, then 2018 ndo nikarudi sasa kwa dance.
Oh, if you don't mind, unaweza mind kuongelelea about that injury? What happened?
Oh, okay, tukiwa kwa game ilifika point fulani, so nilikuwa nacheza kama right wing. So unajua right wing ni ile kukimbia kimbia, chenga 1 2 3. So at some point I had to dribble a defender, so ile yenye imekuja na force, unajua zile boots za machuma chini. So alikuja kama ameslide ya my ito ya kwanza, hiyo mfupa inakuanga hapo, ikadislocate yote.
We.
So alikuja kama imepita nayo ikatoka yote. Till now nakwanga tu bado na hiyo injury. So acha niseme ni injury yenye niliwekwa ya life tu.
Uko na scar. Walisema every star must have a scar.
Yeah.
So your scar ni hiyo.
Definitely. Eh,
Okay, which wewe ni mtoto namba ngapi?
I'm the first born actually.
Oh, we in a family of?
Four.
Okay, you are the only dancer.
I'm the only dancer. Hao wengine si madansa. Walisema dancing.
No.
No.
Have your parents walikubali story yako kudance? Because I tend to understand kuna wazazi wanakuanga na issues sana, talents za dancing, modeling, a bit of rapping na hip hop. So were your parents okay with that?
Actually hakuna mtu hata aliipinga. 'Cause one thing is venye tulikuwa tunaenda church na madhe na mzae, hiyo time nilikuwa natokea mbele, bishop aliwaambia huyu kijana msiwahi mkataza ati apige shughuli yake ya dance, hapana, nyi mwachilini ya dance. So hata nikienda event ya dance mahali hiyo time, mzae alikuwa anajua sema wewe ni sawa, wewe enda bora usichelewe kuja home. So hakuwa na shida na hiyo.
Yeah, so from that ndio ukaamua sasa you now start a dance crew.
Yeah.
So tell us about that dance crew.
So dance crew najita, let me say it's not a dance crew. Acha niseme it's more of a ministry. 'Cause nimesema hivyo juu ya kuna time tulikuwa na bishop, unajua tunaongeanga naye sana, we do interact. So ile kumention ya dance crew, dance crew akasema hapana, never mention again dance crew. Acha tuweke ikiwa kama ministry. Na usiwaite my crew, waite God's people. That's what bishop told me. So nikasema ni sawa. Then from there tukakaa chini na the ministry na tuka come up na idea. Before that time nilijoin church, niliona kulikuwa na before ni join kulikuwa na, it was there before. Juu sasa mi nilikuwa mgeni, chosen generation. And niko na wasichana ndo walikuwa na dance peke yao. Na venye walikuwa na dance, personally acha niseme haikunibamba juu mi as a dancer kuna venye unaweza dance nione hapana, wewe ni kama unatu enjoy pale mbele. So mi nilikaa chini na wao together with Pastor Moses and Pastor Papa Thomas, who manager wa Total. Nikamwambia mi nitawasaidia because I have a thing of which I can share. Juu nikiingia church after nimeokoka, niliomba God, nikaambia God, juu sasa nimekurudia na nishaokoka, nitumie venye utataka, niambie tu venye unaweza taka nifanye. Ndo through prayers akaniambia you have something of which I gave you, unaweza saidia. That's when nilikaa chini na the girls, they were four. We started at five people actually. As the time goes on tukaendelea kuongezeka, tukaendelea kuongezeka, sahii tuko ministry of 20 people. Tunakonga 20 numbers. And through the journey ndo tulikaa chini na wao and we had to discuss ni jina gani tutakame up nayo the best. Tulikuwa na majina mingi sana, there was many many. But mi nikasema hapana, kuna Ground Shakers, kuna Trinity, kuna Devil Punishers. Mi nikamwambia sasa juu hii ministry ni ya kuinua youths, kuinua soul za youths and to make disciple. Mbona tusiweke Soul Shakers? The meaning behind it ni utapata youth pale nje, maybe ni yake iko chini sana, motivation iko chini, self esteem, and akona ile tamaa ya kurudia God, but deep inside anafeel ako judged. That's why we came up tukasema Soul Shakers itakuwa ni ya kucapture the soul ya ministry, to shake them until wafeel ile wako like wanajulikana, wanafeel wako special and they are valued.
That's why we came up with the idea ya Soul Shakers.
Okay. Ukiongea nimekumbuka wakati you were saying hapo nyuma before uokoke, before maisha ibadilike, so before there was a before.
There was a before.
Okay, before you decided now, hey, hii anasa za dunia kidogo inanilemea.
Kabisa.
What happened? Tell us what was happening.
First of all naweza sema nikiwa Kanairo nilikuwa na kadonda, by the way, bado nilikuwa dancer.
Conductor.
Yeah, conductor, acha niseme conductor.
Eh.
So it came a point nili experience accidents mara tatu. Hiyo route ya Jogoo Road hiyo, unajua venye mandai huwa zinaendeshwa nini nini. So at some point kuna at first scene ilikuanga usiku. So unajua ile rush hour dereva lazima akanyage mafuta ndo time pia na pesa isitupite. Then ika happen kuna jamaa amebeba manzi yake, sijui kama walikuwa walevi, wakapita hata bila kuangalia. So dere na yeye ni kama hakuwa macho vizuri. Tulienda kama tumeingia City Hoppa.
We.
Na mimi nilikuwa kwa mlango, so naenda nikichukua wase rush hour. So ile impact ikanigonganisha na mlango na hiyo chuma ya mlango together with the City Hoppa. Ikafanya a bit kifua ikaleta shida kidogo. Second scene ikahappenia place inaitwa Tasia, bado tu Embakasi. Ni ile nataka kushukisha passenger alafu ndo tuendelee na safari. So after passenger before hata passenger ashuke, ile naambia conductor, "Ah, dere we tukanyagia, kuna customer anataka kushuka." So venye alikanyagia sijui alifikiria nini. Mi kwenda kushuka kaongeza mafuta.
We.
Nilianguka nikaingia chini ya basi ikiendelea. Thank God hakukuwa na gari ilikuwa nyuma, juu ningekuja kama imepita na mimi. Sasa nikafikiria nikaona hapana. Sasa hiyo those two occasions ikafanya nikakuwa na shida na kifua sana. Ikabidi kwanza nimerudi home. Nilikaa for a while before niokoke. Ndo nikakuja huku hivi Nakuru. My relative akaniita ndo nikaanza kupiga shughuli 1 2 3. Then last year date 31st ndo one of my friends akanialika kwa church, Chosen Generation. And that's why I decided to give my life to Christ. Yani nikifikiria wote hivi chenye ilikuwa imehappen behind, nikasema hapana, enough is enough. Acha nirudi kwa God.
So as a dancer, when was your what can you say or what time can you say was your lowest moment as a dancer?
My lowest moment as a dancer. Naweza sema acha niseme personally ni hii mwaka tu bado. Juu kuna time fulani I had endured some, acha niseme family issues back at home. And the ministry bado ilikuwa inanihitaji. Kuna mahali tulikuwa tunafaa kwenda event. We lacked funds, tukakosa even costume and everything. Personally nilifeel niko chini sana. I felt low. Trying to figure out venye nitasaidia ministry na bado ndashikilia mambo ya home. Hii kitu ilifanya mpaka nikalia and I was about to give up na dance na hii ministry. But luckily through ikabidi kwanza nimeingia kwa prayers, deep into prayers. Mi nikaambia tu God, God, kuna event iko ahead of us, hatuna hii, hatuna hii, and also kuna stuff iko back at home nafaa kushughulikia. By asubuhi, God, nakuomba tu kuwa umenipatia jibu. Na nilimwambia hapo, nilimwambia sasa tafadhali. Niliforce two prayers. Asubuhi ndo Papa Thomas akanipigia akaniambia ni place gani mlikuwa mnaenda, nimesikia 1 2 3. Akaniambia fanya je, mimi nitakusupport and I'll support even the ministry.
Oh, nice.
So hapo hivyo like ilikuwa lowest kabisa, hiyo ndo nasema ilikuwa the lowest moment cause nilipiga hesabu watu nataka kuwa motivate, nataka kuwasaidia but hatuna hii na hii na hii. Ilikuwa hard.
Bado huwa na find ama I've also been a dancer na kuna I've been in crews ama dance crews sana sana. Yes. The biggest challenge most guys face or men or boy child ni madem kuona we ni superstar. So have you ever Kuna dem mwenye ashai kukatia hivi live live after umetoka kwa stage?
Hakuna, acha niseme hakuna. Mimi wananiogopanga. Juu inafikanga place na kuanga serious na sura ya kazi. Hata tukiwa zido huko chini. And umefanya poa kuguzia juu pia kwa ministry yetu tunakuanga na rules na tunakuwa na regulations. Rule number one, hakuna kudate kwa ministry.
Okay. Na in case it happens?
Mimi nakufukuza. Sinanga gear reverse, hiyo ndo najuanga. Juu kitu moja huwa inafanya crew ama ministry ianguke ni hiyo dating na relationship yenye iko kwa crew. Juu utakuta dem amekufia boy fulani. Then all of a sudden huyu boy mwingine maybe kuna dem fulani amemark. Na hata sema. So ita create beef. Utakuta hata tukienda zoezi, ukiweka formation waambie huyu msichana kana huyu boy, utaona kuna some differences. Alafu itaanza ku create tension. Then kitu ingine ni tuliplace a covenant na God pale kwa altar tukiombewa na bishop na tukasema we live a holy life. Na mimi nikawambianga, juu sasa tusha place covenant na God, mimi kuna vitu zingine I won't allow kwa ministry as dancer coordinator, as their leader. Kama unataka kudate, find someone else outside the ministry. Na hata huyu mtu mwenyewe lazima nitataka kumjua.
Akumuintroduce kwako.
Yeah, lazima nitataka kumjua. Juu huyu dem maybe anaweza enda date mtu fulani huko nje, then something bad happens to her. Kuta amepata ball, amepata mambo zingine. So all of ma question mingi zitakuja kwangu. Mbona hukumuadvise, mbona hukumwambia hii, mbona mkubonga 1 2 3. So burden mingi inakuanga kwangu. So vitu kama hizo, acha niseme hakuna dem ashaijaribu personally kwangu. Juu anajua mimi nakuwa mtu serious.
Okay. So if you were to write a book about your life, what would be the book about and why? Title hiyo kitabu itakuwa nini?
Let me say, acha niseme tu kitu ya kwanza ni faith peke yake. Faith and believing in God. Juu kitu ya kwanza, hata kama wewe ni dancer, unaweza kuwa ni dancer mkali, unaweza kuwa ni dancer hatari, unaweza kuwa ni choreographer hatari sana. But without God, without faith, hiyo dancing yenye, hiyo choreography uko nayo, it's nothing. Hakuna place itaenda. Juu kitu ya kwanza unaweza sema like you do have faith but action doesn't speak it. Yani hakuna action ina take. Unanielewa?
Yeah.
So mi personally title yangu ya book na nini inaweza kuwa tu faith na believing in God. Juu mi personally I do believe in God na I do believe na kuwa na faith sana na God juu bila hiyo dancing yangu haiwezi enda mahali. Bila hiyo whatever I do for God haiwezi fanya, haiwezi bear any fruits. Utakuta tu I'm just doing it for fun, I'm just there just to dance.
Okay. Kwa maisha yako sasa personal kidogo. What is the craziest thing you've ever done for love? Don't mention the name. Don't mention the name. Anaweza kuwa kwa mahali ana watch hii kipindi ya kuja tu nini paa tugonge nini. So what is the craziest thing you have ever done for love? Yaani enye walai ushaifanya hivyo ukasema tu hiyo kitu ni ya ufala, nimefanya kitu ya ufala.
Okay, kuna hii stuff time back in nikiwa tu Kanairo, nikiwa nafanya kaa donda. Yeah, I was in a relationship with a nurse, by the way. Alikuwa nurse, but alikuwa intern. So kuna hii time amekuja, alikuwa internship Limuru and alikuwa anakuja Kanairo. So akanipigianga simu usiku around saa 5 saa 6 usiku, akaniambia alikuwa anakuja salon. Akaniambia ndio nimetoka saloon na nilikuwa nataka kuja kwako. Na sio kuna mtu nimehost. Hey.
Kuna mtu mwingine msichana?
Ah, haikuwa dem, ilikuwa Boy, ilikuwa jamaa.
jamaa.
Sasa nikaanza kupiga hesabu, huyu jamaa nitamwambiaje na huyu dem nitamwambiaje? So ilibidi nimefukuza jamaa.
Na jamaa ulimwambia reason?
Nilimwambia reason, ilibidi tu nimemwambia. Nilimwambia tu manzi yangu anakaa, sasa itabidi tu umechenga. Sasa hatuwezi kaa wanaume wawili na dem kwa nyumba. Itakaa weird. We did a lot of, okay, acha niseme si hatukwenda deep into something. But kesho yake nilikuja kusema like okay, sikufanya kitu poa kwa morio wangu, 'cause hiyo ni kitu ya ufala yenye nilifanyanga, one thing. 'Cause hata kama ni love, singefanya Something craziest as that, kufukuza mori wangu. Na ndio alikuwa amekamka Nairo.
Oh, ndio ilikuwa mara yake ya kwanza.
Let me say third day, ilikuwa siku ya tatu sasa. Ilikuwa siku ya tatu. So kufukuza mori wangu na ni msee nilikuwa nimepewa ni mhost. Nilikuja kuregret baadaye, nikasema hata kama ni story na love na nini, hapo nilikosea. Na niliambia manzi yangu ya asubuhi. Sasa ikaenda sasa tume
Mmekosana.
Yeah.
Okay. So what is the one thing someone has ever told you after umetoka stage ama kuona tu juu kidance na nini na nini enye uliwahi feel ni kama alikudiscourage? Acha niseme ati like alikudiscourage but ulifeel as if anakudiscourage.
First of all, naweza sema kitu ya kwanza ni kama aliangalia mwili yangu sana. Aliangalia mwili yangu sana juu nilikuwa na mwili kubwa hata acha hata hii. I was somehow huge. Nimetoka tumeenda stage, tumepiga shughuli, tumedance. So ni ile na hema sana. So huyu jamaa hata actually kwa jamaa akaniambia, "Bro, wewe dancing achana. Hiyo mafuta yote yenye umebeba na naangalia sijui dhudha pia. Yaani mpaka umebeba mafuru na sijui nini. Eh, bana, achana na dance manze. Dance yako. Wewe tu kwa nyumba, dance ya kwa nyumba, dance ya kwa bed."
We.
You know? So hiyo ilifanya nika feel manze. Ah. Hapa hivyo sijaambiwa poa.
But haukukuwa discouraged.
Ah, sikuwa discourage. Kitu ya kwanza mimi kuni discourage inakuwa ngumu sana. Ndafeel, lakini kuni discourage itakuwa ngumu sana.
So on that note, kuna wale watoto ama someone who is, sitaki kusema ni acha tu niseme ni plump ama ni mnene and akona hiyo dream ya kudance kabisa, but anytime they by default the society sometimes is a bit unfair on them. Unaweza mwambia nini?
Asisikize wase. We kama regardless of your body size and whatever, usiwahi sikiza mtu. Kama uko na hiyo passion ya kudance, kama iko ndani yako na unataka kudance, we piga shughuli. In our ministry kunayo. Kuna dem fulani mfupi hivi ako huge by the way. Na kila siku tukienda zido, I usually motivate her. I usually try to bring the best. Yani nijaribu to bring the best out of her because I do know huu ni dancer mmoja hatari sana. 'Cause zile clips zote nimeona za dance crews, maafro, wase wa nje, unakuta kuna majamaa wa big wa huge, madem ni wa huge. For example, hii sijui ni The Cluster ama ni gani, kuna dem fulani anakuanga huge sana. Na huwa anapiga dance vizuri sana. So wewe usikuwe judged ati juu ya mwili yako ama usikize msee. Juu kitu ya kwanza ndio kitu itakudiscourage, itakutoa nje, utafanya tu mumo nje. So wewe piga shughuli yako na usiwahi sikiza msee, acha ingia hapa itoke hapa. Concentrate na dance tu.
Okay. What are some of the mistakes that most dancers do? Mistakes kubwa dancers na pia dance crews.
Mimi naweza sema ni pride. Juu utakuta msee penye alianzia si penye yako. So unakuta ataanza ile pride ya kusema nishafika. Mimi ni dancer hatari, hakuna kitu naweza niambia. Bila kufikiria place ametoka. Na hata dance crews mingi na dance ministries mingi zinakuanga hivyo. Unakuta pride itaingia kwa crew, pride itaingia kwa wasee. Wataanza kosa kusikizana. Utakuta hata utakosea leader wenyu heshima. Useme hapana, mimi hakuna kitu naweza niambia. So the main thing inakuanga pride, si kitu ingine. Pride tu. Ukiweka pride kando na kuwe humble,
Utaweza.
Utaweza, uta make it kwa dance. Lakini ukiweka tu ati pride na kuongoza, hakuna place utaenda.
Na dance, is it possible for someone to just be a dancer without practicing?
Ah, hiyo noma. Hiyo unless useme kuwa TikToker. Hiyo unless useme kuwa TikToker. Juu huwezi piga dance na upige zido. Ndakupea for example na sisi ama The Qualifiers ama The Flickers. We normally have training every day. Si tunakuanga na training kila siku kwenye wanapatikana. Unajua kuna wenye wako shule na kuna wenye bado wako held up na kazi. So we usually have our trainings every day. Na before tuanze dance yetu tunakuanga na 1 hour 30 minutes ya loading peke yake.
Eh, kuload tu.
Load peke yake. Tunafanya ma gymnastic works na nini na nini. Ndio hiyo mwili ifunguke. Juu bila loading tena huwezi dance. Bila loading huwezi dance. So lazima work out, lazima ni kama tu acha niseme mtu mwenye anataka kuwa bilionea, kitu ya kwanza. Huwezi kuwa bilionea na umelala kwa kitanda.
Wewe sema unataka kuendesha gari kubwa na umelala. The same na dance. Wewe sema unataka kufikia kina Tile Park Bro, ama nitumie hii crew ya Jamaica kina Craig Black Eagles ama the Overload Skankers. Huwezi kuwa kama wao bila zidu. Lazima ukule, lazima umie.
Lazima upige tizi.
Lazima upige tizi. Lazima umie, lazima utokee scars. The same na dequalifiers ndio wafike penye wako. Hao watu wanapiganga loading ingine mwendo wazimu. Wanapiganga workout ingine kali. So lazima upige zoezi, lazima ujitume, ndio ukifika kwa dance, hakuna siku utarudi nyuma.
Na ni point gani kwa dance ukifika unajua uko umestagnate sasa? Sasa usongi.
Point ya dance ukifika?
Ukifika unajua tu hapa sisongi sasa, nimekwama.
Okay.
Unaona like point ya kuimba, acha nikupatie example. Point ya kuimba yenye unaweza jua umestagnate, ukifind out like for a whole year haujaandika song yoyote, haujafanya song yoyote, hapo sasa unajua ulikwama mahali. So what about a dance, nini dance sasa?
Dance kitu ya kwanza lazima utafute new ideas. Lazima utafute new ideas. You me for example naweza shinda na move moja na bado kuna move zingine zinatokea, kuna idea zingine za move zinatokea. Na mimi sijashughulika kuangalia. So utakuta ukikuwa mzembe na kutafuta new ideas, kutafuta new moves, kutafuta vitu zingine extra, kugo extra mile, itakuwa ngumu uendelee. Juu inaweza take even na hiyo venye umesema na song. Utakuta tu umeshinda tu na maybe Song moja ama dance moja tu unaenda hii utashinda tu hapo, hapana, hiyo imeshaisha.
Na song moja.
So lazima ukuwe creative enough, lazima ukuwe innovative enough kutafuta new ideas.
Yeah, na hapo kwa innovative na creativeness, how does someone now create their own moves? 'Cause nimeona dance crews mingi, watu mtu literally watu huwa wana copy na wana paste kitu yenye waliona from a particular dance crew. So mtu anachukua hiyo routine, anachukua tu hiyo routine vile iko, haedit kitu, pali waliinama kwa routine ndio pali anaweka. So what can you advise on that pia?
Mi naweza sema kitu ya kwanza, let me say like kama kuna new move yenye umeona kwa mtu fulani, usieke direct, usichukulie ati utaipiga the same same. Una try ku spice it up Ama kuimodify.
Ama kuimodify.
Naweza sema kuna hii move moja dancehall inajiitanga silencer. So silencer kuna types mingi sana. So ukisema utapiga tu silencer ile moja, watu utaona hapana, huyu mtu ni danda, acha tumuonyeshe vile inafaa. So silencer ikikuja lazima utatu figure out inaenda hivi, nini naweza ongezea, nitakata place fulani, niweke kitu ingine. Yes, ni silencer but iko modified, itaka like sio ile silencer yenye wase wanajua, ni ingine.
Okay. So every day you can use the same same dance moves, but you get an improved version of those dance moves.
Yeah.
Oh, Usitumie yote.
Lazima. Usitumie yote.
Aya, another mistake yenye for me sipendi kwa dancing. I've been dancing for the longest, I think for the longest. One thing I don't like about dancing, now you can also tell us more about that, is msanii amekuja pale mbele kwa stage ama ni kwa church, whatever platform you are at. Then dancer anatoa style yenye hata huyo msanii mwenyewe hawezi toa.
Hawezi.
You see? Na si yeye alikuwa shine.
Si yeye,
You get? Ni msanii alikuwa shine. Alafu pia some dancers pia wana, it's a hype session. For example, unapata styles zenye mtu anatoa, bado nitasema tutarudi hapo kwa routine. Mtu anatoa routines na ni hype session, so crowd inabaki imesimama. Hype master ana struggle sana kuhype wase. So you can talk about that pia.
Oh, so unajua most of the dancers kitu moja ni utakuta kuna dancer kuna this much ego ya kutaka kuonekana sana. Yaani akifika pale mbele anataka tu aonekane ni yeye tu. Unanielewa? So mtu kama, let me see, let me use MC Willy kitu ya kwanza, juu we do hype sessions with him. Hata kama si ni madancers hatari aje, hata tukiwa na kina some of the dequalifiers dance crew, hatuwezi enda na moves zetu. Hapana. Strictly Willy ndoko kwa stage, tunaenda na venye anafanya.
So hii mambo ya ati MC ametokea ama msanii ametokea, tunataka kushine sana na routine. Hiyo inaweza fanya msee akuwe downgraded sana. Juu hata huyu msanii akiona hii kitu, maybe angetumia another platform kukuita. But sasa juu wewe na sasa na ile kelele yako imefika kwa stage, unataka tu kutoa routine, routine, routine peke yake ndo watu wakurecognize, hiyo itakutoa off market vibaya sana.
So on that note, what are the types of dancing? Like types of dancing kwa stage. Kuna hawa kama Jedian Josh anafanya the kind of storyline dance. Kuna wengine maybe anafanya hip hop dance. So tuelezee tu types of dancing ama types of dance.
Oh,
Yes.
mi naweza sema personally for me, hata sema kwangu ndasema kuna kuanga na dancehall kitu ya kwanza. Na hiyo dancehall pia inakuanga na storyline pia, si dancehall ile nini peke yake. Kuna kuwa na storyline na kuna kuanga na hardcore na kuna kuanga na ile smooth dancehall. Hardcore ni ile unatumia tu mabunduki ile non-stop.
Unatumia mabunduki ukidance.
Like yeah, kuna hii move one two then hizo hizo sasa hiyo ndo hardcore unaipiga tu non-stop. Ala sasa kuna ingine kuna smooth pia. Ile tu na vibe na si ngoma ngoma hasa, but the words.
Also you dance the words.
Na dance na words. Alafu sasa kuna hii ingine sasa. Nimesema kuna hardcore, kuna smooth. Na sasa kuna sasa tu hii sasa hii normal sasa inakaa tu kani ya hype tu. Hii yenye kila msee anaweza jua.
Also hizi dance moves normally tu sasa.
Hii normal tu eh.
So what which ebu ati umesema kama?
Okay, kuna hii yenye Alemba huwa anapenda kutumia sana, hype man Alemba, hii ya kuswipe. So hiyo tu ni normal, hiyo kila msee anaweza piga. Eh.
Okay. So what are the types of dances that works where? Dance zina work wapi? Time fulani? Kwa event gani? Ndio usijikute unatumia hiyo smooth kwa mahali penye watu watastuka sana washangae huyu dancer ni ametolewa wapi? Yeah.
So ndatumia dancehall sana juu mi ni msee wa dancehall kuongea ukweli. And I do really love dancehall. Ikifika sana ya mapiano nakutana na umanga nje kidogo. Dancehall kitu ya kwanza maybe umeitwa event fulani ama una market kitu fulani. Kama juzi tulikuwa kumarket, kuna tournament ilikuwa imefunguliwa na Kipchimat. So hapo hivyo tulienda tuka apply dancehall na tuka apply Lingala. Ndio win wase lazima uone moves, the craziest move yenye itawabamba yenye uko nayo.
Uko nayo.
Ikifika tena ni kwa wedding huwezi toa dancehall. Utatoa dancehall watu wako kwa wedding wanashinda sasa huyu nini anatutolea. Wedding sasa utatoa zile vitu smooth yenye kila mtu ataweza kupiga, kila mtu ataweza kurhyme nayo. Ikifika sasa tena ni kwa presentation maybe kwa church na sasa utaeka zote. Uta apply, utaeka dance, utaeka mapiano, utaeka lingala. Na pia ikifika ni mmeenda event kuperform mahali fulani ni pesa mnashindania. Hapo lazima mkuwe creative enough, msishinde na dancehall peke yake. Juu let me use Jedi and Josh, kuna event walikuwa wameenda and unajua ni wasi wa hip hop sana. So wakati wamefika kwa stage waliekewa dancehall.
We.
Unaona?
And it was compulsory.
Na ilikuwa compulsory. So inafikanga place na judge anajua unapiganga hii sana. So ataikata sema hapana, wewe unapiga hip hop, acha tukuwekee dancehall. Wewe ni dancer. Acha tukuwekee dancehall. Yes, walipiga lakini hakuipiga venye inafaa.
Wangepiga na hip hop.
Yeah.
Okay. So what are some of the challenges that you've faced so far in terms of now your ministry or your creative?
Oh. Kitu ya kwanza naweza sema ni, let me say, ni mambo na do financially. Juu nakuta we need to have uniforms, we need to have pesa za kutravel and everything. And most of the people kwa ministry ni students na wenye wamemaliza shule juzi. So utakuta nikiambia wasee time fulani tunafaa kuwa na uniforms fulani, watasema niwapatie time ama mtu fulani atasema itakuwa ngumu. So challenge kubwa sana inakuanga tu ni financial. Juu sasa kupatikana hii mambo ingine, juu sasa tushapata wasee wanaweza tusupport.
Hii mambo ingine kwa sababu, but financially unakuta inakuanga ngumu sana. Ngumu ngumu. Juu saa saizi maybe juu kuna event tuko nayo date 12 ya church. Ilibidi niwapatia miezi 2. Tulipanga kitambo kapatia miezi 2 wametafuta do ndio tununue costume fulani. Tena siwezi taka kuwakimbisha juu naelewa wengi wamemaliza shule juzi, hawana job, hawana do, na wengine bado uko shule na wanategemea wazazi. Juu tena utashinda ukiambia msee tunataka costume fulani, costume fulani, huyo mzazi ataona hapana. Mnani drain pesa, na pia kuna vitu zingine za shule, za nyumba zinafaa kushughulikia.
Okay. So another challenge?
Apart from that, sidhani kama kuna challenge ingine. Maybe naweza sema, naweza ongelea mambo na time na discipline, kitu ya kwanza. Juu kwa ministry nasemanga hata si kwa ministry peke yake, in any dance crew, in any dance penye wasee wamekutana kudance, without discipline
Hamwezi.
Hamwezi toboa. Even the Black Eagles ya Jamaica, hii crew ya Jamaica, kuna time walitoa content fulani na wakaweka caption, "Discipline, respect na God." So kitu ya kwanza, bila discipline hamwezi enda mbali. Bila discipline hiyo crew yenyu na ministry itaisha tu. So hiyo ndo challenge nimekuwa nayo, na si mara moja ama mbili. Nakuta sometimes umekasirika hadi wananiogopa, waambia hapana. Kuna place fulani unaona discipline ya msee fulani iko chini. Itabidi sasa nimepiga nduru sasa ndo mtu anisikie vizuri. Ikizidi sana namtoa juu to be honest, kwa ministry ama kwa crew you can't work out with this indisciplined people. Juu atakurudisha nyuma. Na pia wataambukiza hao wengine. Kuta crew mzima hakuna discipline.
Kila mtu tu ana behave vile anataka.
Exactly. Na ndo uset standard na uset kila kitu straight na ikuwe lesson kwa hao wengine. Mmoja akikuwa indiscipline, you have to deal it the right way. Ndio hao wengine pia waone wenyewe hapa hivi bila discipline sitatoboa.
Why do you think we don't have so many crews that are so, nasemaje, like crews ziko na watu wengi sana in Kenya? Why do you think? Unaona like there are parts, sikumbuki the exact country, but there are countries that have crews zenye ziko hata na watu 150, watu 200, and people are doing amazing things. Storyline inakuwa ingine Mwecheche.
poa sana. Kabisa.
So why do you think we don't have that sana in Kenya? Do you think that Kenyans, as Kenyans, we haven't embraced hiyo the art of dance?
Yep, naweza sema kitu kaa hiyo juu utakuta many of dance crews in Kenya ama many of the people hawatakangi kuwork out together. Utakuta kuna mtu anataka kushine kivyake, kuna mtu anataka kutokea kivyake. And ndachukua for example na Jamaica ama US. Utakuta kuna crews mingi sana, Overload Skankers, Black Eagles, hizo zingine hata zinakuwa mingi, hata zingine zinapotea. So these people unakutanga they usually, kama kuna content fulani ama move fulani wanataka kutoa, they'll come up together, watakutana wote pamoja. Na wakienda workshop, hawataenda ati ni Overload Skankers peke yake wameenda. Watashikana crews kadhaa, wameenda workshop ya dance place fulani. Lakini Kenya, enda waambia kina Plus, wanaitwa the Plus, the Cluster, ati mshikane mwende mahali fulani. Ai, itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu. Now the only ministry the only crew naweza sema kuna venye wameanza kuiembrace, I think iko kwa gospel peke yake, gospel ministry inakuanga Kanairo. The Trinity, kuna Trinity, the Trinity, kuna Trailblazers, Stormers and the other gospel dance ministries. Unakuta sasa kaa kuna shughuli ya dance tao, they'll come up together, watakuja pamoja.
Watashikana wote.
Watashikana wote, wafanye kitu moja. Like the event yenye itakuwa itakama hapa ya Rema Fest, hiyo already washapanga itakuwa ni dance ministry yote yenye iko Kanairo. Hiyo ndio kitu gospel dance ministry sasa ndio inajaribu kuembrace, inajaribu kuifufua.
Okay. So what are some of the challenges when it comes to, or when it comes to, yeah, handling kids in dancing? Watoto wa primary, tuseme tu watoto wa primary.
Watoto
Yeah.
Kitu ya kwanza naweza sema ni maybe strictness kutoka kwa wazazi, kitu ya kwanza. Juu unajua kuna ile mzazi anaweza hofia mtoto wangu ameenda dance class mahali fulani, na maybe kuna wameenda kushikana na grown ups.
So itakuwa so much hard kucooperate na mtu hii juu unakuta pia mzazi ameingilia your work. Una try your level best ndio usaidie mtu hii, lakini unakuta mzazi ako so much curious, ako na insecurities mob sana. So utapata like hiyo itafanya uko like so much utafeel tu self esteem yako iko chini juu unajaribu your level best kusaidia huo mtu hii, but atakaa mzazi mwenyewe amemruhusu atoke, bado ako na ile insecurity. So inafika at some point unachorea tu hiyo story, unaambia hapana, sasa kama huwezi niamini na mtoto wako, acha tu tuchore hii story.
Eh, tuachane tu nayo.
Tuachane tu nayo, juu itafika place mtakosana na kitu kidogo tu, na badala ifike hapo mmeanza kuwa disrespectful to each other, alafu atoke nje aanze kusema sijui ati crew fulani ni mbaya, crew fulani inaharibu watu fulani. Juu ishai happen kwa crew fulani Kanairo, sitaitaja. Ishai happen ya crew fulani Kanairo and haikukaa fiti, ilibidi sasa hiyo kitu kwanza wamechorea crew ikamalizwa kwanza, but ilirudi tena after hiyo mambo yote ikakuwa solved.
Oh. So what are some of the things, or what is that one thing that keeps you going in terms of dancing?
Mi naweza sema ile hunger na desire kutaka kujua more and more. Mostly kwanza juu niko kwa gospel industry, juu I want that blessing, nataka ile blessing kutoka kwa Saja, kutoka kwa God, lazima nijitume kwa dance. Vile hata Bible imesema like ukikosa kudansia God, God ataamsha tu mawe and everything zitamdansia. Na the same way David alidance mpaka nguo zikaanguka. Mimi najaribu mimi nataka tu siku moja nipige shughuli kwa stage kwa dance hadi hiyo nguo sasa ianguke kama ya David. Juu sasa nikipiga shughuli vizuri najua sa God atanipeleka place fulani. Na juu mi kuna ile aim, kuna ile vision niko nayo ya dance na kwa industry ya gospel ya dance ministry, lazima nijitume ndio ni attain those goal, those target na hiyo vision ikame up kwa true.
Okay. What is the one thing that someone ever told you yenye mpaka saa hii it keeps you going?
Ndasema tu ni ile ya Evangelist Lucy Wangonjiri. The moment alinianoint, akaniambia you are an important vessel kwa God. Akanishow if nataka kuwa successful bado in life, if nataka kuwa elevated, if maisha yangu nataka kuwa best, lazima niende in accordance to how God anataka, nipitie kwa path ya God. And akaniambia nikifanya hivyo maisha yangu itakuwa fiti. So personally nilichukulia hiyo kitu kama my motivation, kama kitu yenye itanipush forward. Even if kuna place nilienda nikakorogeka kidogo, still the words was zinani hit mpaka wa saa hizi.
Okay. So ulisema unaitwa Shakir.
Shakiri.
Na kujua kama Shakir. Shakir sounds more of a Muslim name. Ama ama ni nickname.
Let me say,
How did you get the name Shakir?
Shakiri nilipata time tulikuwa tona football. Sasa hiyo hiyo harakati nini nikasikia msee, ndo Shakiri, ndo Shakiri. Unajua sasa ni size ni nilinickname after footballer fulani wa Switzerland. Juu size ni the same, nguo yenye natumia ni the same na yake, the same way of dribbling. Nikasikia Shakiri nikaona hiyo jina ni poa sana. So I stick to it.
Oh, so it's not that you are a Muslim or something.
No, I'm not a Muslim. Hiyo tu ni nickname tu. So nikaichukulia, nikaiembrace, nikasema ni sawa tu. Nickname ni mingi sana. Kuna place hata ukifika home utasikia nimeitwa Wanyama, nani Wanyama Wafuta, Kante, like nickname ni mingi but yenye ilini nice sana ni Shakiri. Ndio maana naitumianga sana.
Okay. Do you ever see yourself going back to football again?
Noma.
Kwa nini?
Noma manze. Saizi ile energy yenye nimebaki nayo ni ya kudance peke yake. Saizi sina ile energy ya kukimbia na nini. Kitambo nilikuwa nakimbia, nilikuwa natoka Siaka. But saizi hata nikimbishe mpira nitoke ile mbio. Skill niko nayo lakini sasa hiyo energy sasa kuna nini 90 minutes kwa uwanja inakuwa ngumu sana.
Lakini unaweza dance 90 minutes.
Dance 90 minutes naweza vizuri sana.
Oh. What is the one achievement that you made and mpaka wa leo you are so proud of yourself for that?
One thing naweza sema hata si ya kitambo, ni ya sahi tu, because the moment the idea ya kurevive Soul Shakers ili come to my mind, my main aim ilikuwa ku win souls za vijana. And luckily naweza kuambia out of hiyo watu 20, naweza sema wengi wanatoka nje ya church. Wengi ni wa side za Langa. Nimewin youths wengi sana, one of them being the Flickers dance crew. Juu ilifika point hata wale ni DM kwa TikTok mara mingi sana, kaniambia, "Mnakuanga wapi?" Mimi nikawaambia. So they wanted, like, hawakuwa na church. Na my main aim ilikuwa kuleta hata kama uko unajua kudance aje, lazima ushowcase kwa God. So nikawambia ni sawa, nyinyi mnaweza come. Apart from Flickers, kuna maboys wengine nimetoa nje bado. Bado side ya IDP nasumbuliwa, wase wanataka kujoin church, wanataka kujoin dance, and hiyo sasa ndo naweza sema I'm proud of.
Okay. So IDP ni location ya place?
IDP ni location ya place. Ukipita place inaitwa Greenstead, ukienda along Nairobi, ukienda tu Nairobi hivyo.
Okay, so kuna ule mtu mwenye aliacha dance, labda life happened or ni msichana, they got pregnant or they got into a family and akaacha dance crew, anaweza fanya nini arudi? What are some of the things that they should do to now come back to dancing ile fully?
Kitu ya kwanza, mse anafaa jikubali. Ujue kosa kujikubali, you can't, huwezi pata ile courage ya kurudi. Mtu kama Priki, Priki ako na mtoi, but still anapiga dance vibaya sana. So wewe ukijichukulia ati maybe uliingia kwa family, ati uko na mtoi, useme hapana, watu watanichukuliaje tu ya hapana. Just accept yourself the way you are and let that kid be your motivation. Let that family be your motivation. The moment utaji accept, dance itakukubali. Juu dance haiwezi kukubali kama hujajikubali. Lazima ujikubali mwenyewe, no matter the circumstances, no matter the situation. Lazima ujikubali wewe mwenyewe.
Okay. What are the extremes that mtu anafaa kuavoid as far as dancing is concerned?
Extremes. Maybe mi naweza sema tu boundaries, kitu ya kwanza, learn to keep boundaries. Na pia you try to protect your dignity and self respect. Juu kwa dance mambo mingi hutokea, vitu kwa mob zinatokeanga. Na ukikubali ziharibu your self respect, dignity, itakuwa mbaya.
So hapo kwa dressing code, is it part of the dignity part? Because I've seen so many dancers, mtu anaanza tu vizuri na ka sweatpant kake na kahoodie, alafu akikuwa celebrity nguo inakaanza kukatakata, inaanza kukua inaendelea kukua fupi. What happens? Ama ni personal decision ya mtu?
Naweza sema ni personal decision ya mtu, but dress code pia matters. Dress code pia matters. Juu nikiguzia dress code kwa ministry, dance ministry, huwezi niambia utaanza na sweatpant, alafu all of a sudden Alafu uvae tight, inakuwa noma.
uvae tight.
Naweza applaud, kuna hii dance ministry moja, CFF, inakuanga Nairobi under Apostle, nimesahau jina, wanakuwa related na Bishop Ben. Hiyo dance ministry venye walianza si venye wako saizi. Na wamekeep, yani ile nini, ile covenant wali place na God ndio iko mpaka saizi. Dress code iko sawa. The way wanajiconduct iko fiti. So hapo hivyo kwa dignity hao wasee mi naweza wapatia plus, na mi naweza sema I look up to them. Juu sasa hii yetu tumeanza juzi, mi naangalianga CFF Dance Ministry, nasema yenyewe hii ndo level tunataka kufika na tupite hiyo level.
Yeah, now another thing, what advice would you give to dancers wenye nimeona challenge mingi kwa dancing or dance crews or dance ministry is people are doing amazing things, but it's not publicized, it's not published, we can't find it online, and the people we find it online, some of them are not even near role models, hawako hata karibu. So what advice can you give to especially people who are doing dance ministry?
Kitu ya kwanza, kama unapiga dance ministry, ujue ni shughuli ya God unapigia.
Mi hata nikiwa pale kwa platform hapo hivyo mbele kwa church, mi naambianga congregation. Na mi siwafichangi, mi nakuanga mtu open. Hatujakuja hapa ku entertain. Hatujakuja hapa show off. Tumekuja hapa hivi kudansia God. The moment tumeweka God mbele, the moment tunakubali mimi hii dance ministry, I'm doing it for God. I'm dancing for God. I'm not dancing to please people. I'm dancing to praise God. Hapo hivyo lazima ita hit. Juu hata tukianza social media yetu ya TikTok account, hata sikuwa nadhani ati inaweza blow hivyo haraka juu iko na only 3 months old. Mi niliambianga God, tumefungua account yetu yenye tunataka ku reach out to more people. Tunataka kukufanyia kazi even through social medias. God, we are not doing it to please people. We are doing it to win people for you. We are doing it just to praise your name. We are doing it to get more discipleship in your kingdom. The moment uta acknowledge God, dance ministry yenyu itaenda mbali. But the moment ati mnapiga dance, mnataka mjulikane, sijui mnataka muende mkuwe famous, mkuwe nini, hakuna penye dance yenyu itaenda.
Okay, sawa sawa. So how can people get you? Mtu ako pale anasikiza hii Voices of Artists podcast, anauliza, "I would want my son to join, my daughter to join. Mimi mwenyewe personally, nimezeeka kidogo lakini naweza taka kuwa join." How can people join you?
You can get us pale, tuko na social media account TikTok, tunajiita Soul Shakers Dance Ministry. The same as YouTube, Soul Shakers Dance Ministry, IG, Soul Shakers Dance Ministry, Facebook, Soul Shakers Dance Ministry. Na pia TikTok tumeweka namba. Kuna namba yangu na kuna namba ya the other leader, my colleague.
Okay. So what is your parting shot? Unaweza ambia tu watu nini in summary, generally now, using this camera?
So mi naweza ambia wasee, mostly kama wewe ni dancer, acha niguzie story na dance. Kama unajua wewe ni dancer, kitu ya kwanza, never do anything, usiwahi piga dance ku please people, usiwahi piga dance uonekane na uweke ego na uweke pride kando. Na kitu most important, weka God mbele. Tunasemanga God fao. Without God, even if you're a dancer, you can't make it in life. Without God, even if we ni singer, hata kama we ni mtu nakaaje, huwezi enda mbali. So weka God mbele, be a prayerful person, have faith, na obvious, piga shughuli venye inafaa, usikuwe mzembe. Thank you.
Okay. So, I told you every artist has a story. Who knew that Shakir was once a conductor? My friend, you are there and you're wondering, mambo yangu itawahi ingiana siku moja? Will I ever do what I love? Will I ever be in my creative space? Yes, one day you will. Everything just falls into place. Pole pole, pole pole. So like you have heard, that was Shakir. And amesema, discipline, as much as you're talented, you need to be disciplined. Discipline is just like the key thing in everything that you do as a creative. So I have been your host, Precious, and follow us on all social media handles and get to watch our amazing artists doing amazing things and listen to their amazing stories. Till next time, bye.